Ya mwaka 2021, siku kama ya leo miaka 26 iliyopita, katika mwaka wa 1995, uchaguzi wa kwanza wa serikali za mitaa wa rangi zote kwa maana ya watu weusi na watu weupe Afrika Kusini, hatua ambayo iliashiria mwisho wa mfumo wa ubaguzi wa rangi nchini humo.
Ya mtuhumiwa.
Kwa mujibu wa kumbukumbu hii, uchaguzi huo wa kwanza wa manispaa nchini Afrika Kusini wa mwaka 1995 na wa pili kwa mwaka wa 1996, zaidi ya viti 11,000 viliweza kugombewa, ambapo chama cha African National Congress ANC kilishinda kwa jumla viti 6,032, National Party viti 1814, Inkatha Freedom Party kilishinda viti 754 na Democratic Party chenyewe kilipata jumla ya viti 138. Unapozungumzia kuondoa ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini, unazungumzia harakati mbalimbali ambazo zimewahi kufanyika na viongozi wa nchi hiyo pamoja na wananchi wao kwa ujumla ili kuleta usawa baina yao na kupata haki za msingi kwa kila mmoja bila ya upendeleo wowote. Hapa pia nazikutanisha harakati kupitia vyama vya siasa, makundi ya jamii, wasomi na wengineo nchini humo. Na nikuambie tu, chama cha African National Congress ANC ni moja kati ya vyama vikongwe na ambacho kinatajwa sana wakati wote katika vuguvugu la demokrasia nchini humo, na ni chama cha kisiasa cha jamii na demokrasia ambacho kimekuwa madarakani tangu kuchaguliwa kwa wakili harakati na mfungwa wa zamani wa kisiasa, mzalendo mnyenyekevu na mwenye mapenzi na majina mengi mengi, hayati Nelson Mandela Madiba. Katika uchaguzi wa kwanza huru na wa haki wa mwaka 1994, chama hicho kimekuwa kikichaguliwa tena na tena katika kila chaguzi, ingawa kura nyingi zilipunguzwa kila mara tangu mwaka 2004. Cyril Ramaphosa ndiye rais wa sasa wa taifa hilo ambaye anahudumu kama rais wa ANC tangu Desemba 18 ya mwaka 2017. Leo katika historia tunakumbuka miaka 26 iliyopita katika uchaguzi wa kwanza wa serikali za mitaa nchini Afrika Kusini, uchaguzi ambao umefanyika tarehe mosi ya mwaka 1995 katika sehemu kubwa ya nchi hiyo, lakini ukacheleweshwa hadi tarehe 29 Mei ya mwaka 1996 katika rasi ya Magharibi na 26 Juni 1996 katika rasi ya KwaZulu Natali kutokana na migogoro ya uwekaji wa mipaka.